Yes, ujambo na karibu mwanamichezo wa Afrika Mashariki na Kati. Nipo hapa na Mr. James kuweza kuzungumza ya kimichezo zaidi. Kaka, upo vizuri?
Bwana, niko vizuri sana.
Ndio.
Yaani zaidi ya sana.
Bwana, kuna sakata Msimbazi ambalo sasa hivi halijakaa sawa hadi sasa hivi kwa wanachama, wana Simba, mashabiki kwa ujumla pamoja na uongozi wa Simba. Hadi sasa hivi sakata la Jonathan Sowah tunaona bado lipo kimya na mambo Simba yanaenda. Hili jambo limekaa vipi?
Kwanza kuna watu walikuja kuniulizia kuhusiana na ile sakata la Simba na Sowah ilivyokuwa, kwa sababu nilieleza kwa uzuri sana namna ambavyo sababu iliyompelekea kuweza kuondoshwa na kikao kilikaliwa lini, niliweza kuzungumza na hivi juzi aliitwa kwenye kamati pia ya nidhamu Jonathan Sowah, na bahati nzuri mimi huwa naongea na wakala wake ambaye yuko nchini Ghana. Ana wachezaji wengi sana. Mmoja kati ya wachezaji ambao ana manage pia ni Emmanuel Keyekeh wa Singida Black Star kama unamfahamu. Yes, wachezaji wengi sana Ibrahim Imoro, lakini pia na mchezaji wa Young Africans ambaye ni mchezaji wa Singida yupo kwa mkopo Yanga, kwa maana Frank Assinki. Kwa hiyo hiyo wakala huwa naongea naye sana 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 sana. So aliniambia yuko very disappointed na kile ambacho alikifanya mchezaji mbele ya Simba. Unajua attempt ya kuweza kusimamishwa Sowah na klabu ya Simba ilikuwa ni attempt ambayo kocha mkuu imemchosha, yani attempt ya tatu. Alifanya attempt ya kwanza, management ikamtetea, akaendelea na mazoezi kama kawaida. Alifanya attempt ya pili hivyo hivyo, attempt ya tatu kocha akasema sitaki kumuona kwenye klabu. Na bahati mbaya zaidi kwa Sowah sasa kwamba management kwa sasa, kocha mkuu wa sasa ni kocha ambaye umempa majukumu yote bana, fanya unaloliweza, unachokiona kwamba kinafaa kwa upande wako, as long as tu timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho iweza kumpa mandate ama authority ya kuweza kumpa ule uhuru wa kuweza kufanya maamuzi zaidi. Kwa ndio maana unaona Jonathan Sowah kwa sasa hayupo ndani ya kikosi cha Simba, anaendelea kutumikia adhabu yake. So kwa taarifa tu ambazo niko nazo, kuna possibility kubwa, nikisema possibility si tuelewana mzee wangu Anodi, yani uwezekano mkubwa wa Jonathan Sowah kutoendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Simba msimu huu ukiisha, anaweza akavunja mkataba na akamwachilia kaenda zake akiwa uhuru kabisa, kwa sababu
Simba ndo kuvunja mkataba
kwa makubaliano, kwa sababu mchezaji anatuhumiwa ama anahukumiwa na disciplinary issues, yani issues za kinidhamu, kitu ambacho duniani kote tumekuwa tukishuhudia wachezaji, kama ukiona ukitenda kosa la kinidhamu, basi adhabu ya kufungiwa mechi ama kutozwa faini na klabu yako itakuhusu. Mfano mzuri tu, juzi tu hapa, sio muda mrefu, alionekana kufanya kitendo cha ambacho kilikuwa sio cha kinidhamu, Emma Mashori wa National Ahly kuelekea mchezo wa pili dhidi ya Young Africans ambao ulichezwa hapa kwenye dimba la Amaan Complex visiwani Zanzibar. So walimfungia na akamtoza faini akalipa, na maisha na sasa hivi anaendelea na maisha ndani ya National Ahly. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia hizi issues zinatokea duniani kote, na kwa Sowah sioni nikiendelea kumuona ndani ya kikosi cha Simba, na hii ninakupa kabisa ni kwa sababu pia wakala wake ameweza kunithibitishia hilo. Tena ilikuwa last week alikuwa anaongea na mimi akasema kwamba yuko disappointed na mchezaji wake kwa kile alichokifanya, na huenda Simba akavunja wakaterminate mkataba wake wakaendelea kutumikia Simba licha ya kwamba mchezaji anatamani kuendelea kuwepo, lakini ishu zake za kinidhamu ndizo ambazo zinaendelea kumhukumu ndani ya kikosi cha Simba. Yeah.
Pengine unaona kwa mfano tu ingetokea Jonathan Sowah leo hii anarudi kikosini pale, unamwona akianza?
Kwanza ni swala la mwalimu, na bahati mbaya zaidi mwalimu Steven Robert Barker ni mwalimu ambaye anaamini sana kwenye nidhamu. Sawa. Kwa hiyo swala la kwanza, hata kipindi kile bado hajapata hii changamoto, alikuwa bado haanzi. Aliyekumbuka pia alitoka kwenye kifungo. Mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Tanzania Prisons Dodoma kule, Simba anashinda goli 2-0. Ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho kutumikia ile adhabu ya mechi tano ambazo alifungiwa pamoja na Alassane Kante kama unakumbuka. Kwa baada hapo ndo alifanya vitu vya hovyo ambavyo vimfanya mpaka viongozi wakasirika na kumweka pembeni ya kikosi. So hata kabla hata kufungiwa alikuwa bado hapati game time ya kutosha ya kuanza. Alikuwa anaanza Selemani Mwalimu zaidi kuliko Jonathan Sowah. Umeelewa vizuri?
Hata kipindi kwa Matola kama an interim coach wa muda kwa ajili ya baada ya kocha Matatu wenyewe anamuita kuweza kufukuzwa.
Dimitar Pantev.
Yes, so aliachiwa Suleiman Matola, lakini bado Jonathan Sowah alikuwa apata nafasi ya kuweza kuanza mara kwa mara. Kwa hiyo alikuwa na rotate. Game hii ataanza Sowah, game hii ataanza Selemani Mwalimu Mgomezi. So kwangu mimi hata kama wakiamua kumrejesha ndani ya kikosi sioni kama ataendelea kuanza kama mshambuliaji wa kwanza, kwa sababu mwalimu ni kama hana mpango naye kabisa, licha kwamba Jonathan Sowah akiwa kwenye ubora wake hakuna mshambuliaji Bongo ambaye anaweza kambiti kwenye ubora wake. So mshambuliaji mzuri sana mguuni, lakini ni pocha, yaani akipata nafasi moja ya pili basi anaweza kuadhibu. So na amesha prove hivyo, ameprove akiwa Medeama ya kule nchini Ghana, ameprove akiwa kule Libya, ameprove akiwa Singida. Msimu wake nusu msimu amefunga zaidi ya magoli 13 kwenye michezo 13 ya ligi, lakini kwenye magoli 17 kama sikosei kwenye mashindano yote pamoja na FA. Kumbuka ndo huyu aliwatoa Simba kwenye nusu fainali ya FA kule Tanzanite kwa raha, unaelewa? Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni mshambuliaji bora, lakini nafikiri nidhamu yake inaendelea kumshusha na I don't know why alivyokuwa Singida hakuwa hivi, lakini amekuja Simba timu kubwa, lakini nashangaa amekuwa na tabia ambayo sio nzuri sana, yeah.
Pengine tukirudi nyuma baada ya kutamatika msimu ulioisha ambao Simba aliweza kutolewa na Singida Black Stars nusu finali CRDB, kulikuwa na tetesi ambazo zinahusiana na Jonathan Sowah kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini ilikuja sintofahamu, tukaona hakuna mahusiano kati ya Yanga na Jonathan Sowah. Mwisho wa siku Sowah mwenyewe alijitambulisha kwamba sasa hivi mimi ni mnyama. Kwa upande wako unaona nini injinia alikiona mpaka asimchukue Sowah?
Kwanza nikwambie tu engineer ni moja kati ya viongozi bora sana
sana,
sio bora tu, bora sana. Mimi huwaga najiuliza hivi kuna nyuma yake kuna watu gani ambao wanampaga sana ushauri, ama ana timu gani ambayo anafanya nao kazi ambayo iko clever enough kiasi gani? Unaelewa vizuri, kwa sababu maamuzi ambayo huwaga anafanya asilimia kubwa huwaga na maamuzi sahihi. Ni asilimia chache sana ambazo huwaga na anadondoka kama binadamu, na hiyo inatokea kwa sababu we all know kwamba sisi ni binadamu, no one is perfect, umeelewa? Hakuna ambaye ana ukamilifu zaidi ya 100%. Kwa hiyo alichungulia akaona nidhamu ya Jonathan Sowah sio nzuri. Unakumbuka mchezo wa FA finali
Alipata kadi nyekundu.
Ulikuwa ni yes, unakumbuka alichokifanya Jonathan Sowah?
Dhidi ya Djigui Diarra.
Yes, lakini before hapo alikuwa anasema kwamba yeye na engineer, yani engineer anamuona kama baba yake. Unakumbuka maneno ya Jonathan Sowah?
Na ukirudi nyuma mechi ya Medeama na Yanga alipata kadi nyekundu.
Kadi nyekundu hapa Taifa na alikosa mkwaju wa penalty mbele ya Djigui Diarra hapa. Kwa hiyo ukiunganisha matukio unaona kwamba engineer aliangalia mbali, alijaribu kureview matukio yote ya Jonathan Sowah licha ya kwamba alikuwa anamsifia kwamba ni kama baba yake na nini, anamkubali, lakini baada ya kuona records ya matukio ya kinidhamu ya Sowah haikuwa mazuri, ndio maana akaamua kuachana naye. Kwa hiyo Simba waliamua kumchukua wakiamini pengine watakuja kumrekebisha, lakini pia inawezekana walimpa mkataba ambao ni mgumu kwamba ukifanya hiki tutakufanya hiki, ukifanya hiki tutakufanya hiki, kwa masharti magumu, lakini bado ikawa imeshindikana kwa upande wa Simba. So nafikiri kikubwa zaidi ni matukio ya kinidhamu, records yake mbaya za kinidhamu Jonathan Sowah, ndicho ambacho mimi naamini kwa asilimia zaidi ya 90 Engineer Hersi Said aliamini kwamba hawezi kumfanyia kazi kama ambavyo yeye anataka. Kumbuka toka ameingia Engineer Hersi Said kwenye kiti cha urais ndani ya klabu ya Young Africans, umesikia kuna tukio lolote la kinidhamu mchezaji kafanya?
Sikumbuki, sina kumbukumbu hizo.
Una kumbukumbu eh? Maanake hakuna. Kwa kama hakuna, maanake ni kiongozi ambaye ana uwezo ku maintain nidhamu, discipline ndani ya kikosi. Apart from coach, apart from coaches na benchi la ufundi ambao wanakuja kufanya kazi, ambao wanafanya kazi kwa ukaribu na wachezaji, lakini pia wewe kama kiongozi wa juu wa klabu fulani, wewe kauli yako ni ipi ndani ya kikosi chako ama kwa wachezaji wako? Ukiongea wanakusikiliza. So naamini wachezaji wa Yanga wana nidhamu ya hali ya juu. Inawezekana kuna baadhi ambao wana nidhamu ya kusuasua, lakini as a group wachezaji zaidi ya asilimia 90 wana maintain discipline ndani ya kikosi cha Yanga. Wewe mchezaji mmoja au wawili mnashindaje kukopi na mazingira ya wachezaji wenzenu ambao wanafanya Wanafanya vizuri kwenye upande wa nidhamu. So nafikiri hicho kitu walikizingatia na ndio maana hakuweza kumchukua, licha kwamba aliyekuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumsajili Jonathan Sowah alikuwa ni Young Africans na sio Simba. Kwa Simba wamemchukua baada ya Yanga kuona kwamba huyu hawafai kwenye upande wa nidhamu na sio performance. Kwenye upande wa performance hata hapa Yanga sasa hivi hakuna mshambuliaji ambaye ana ubora kuliko Jonathan Sowah.